Coach wangu wa kwanza wa ball hata siwezi kumbuka jina yake juu nimecheza ball za geri sana.
Ah.
So nilikuwa nacheza ball za geri.
Za juu na za chini.
Ball tu hizi za mtaa za watoto bila kukochiwa, hizo ndio ball nimegrow nayo sana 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 mpaka nikafika around age fulani, then nikapata coach mwenye anaitwa Patrick Indiazi Kigadi, na ndiye amekuwa na mimi mpaka nikagrow nikakuwa msee mbigi.
Eh, ah, aha, aha. So ukisema coach Patrick ilikuwa system ya MYSA ama ilikuwa tu ball ya mtaa tu, timu ya mtaa?
Mm-hmm.
Though kuna mtaa yenu najua kuna nini ya MYSA, kuna project ya MYSA. So wewe ulikuwa project ya MYSA ama ulikuwa tu ball ya mtaa tu ya kawaida hukuingia system ya MYSA?
Of course MYSA ndio ilikuwa system ya ball yenye iko available kwa hiyo time.
Mhm.
So coach wetu alikuwa one of the coaches mwenye ako na team yenye inacheza hiyo ligi ya MYSA, so ndio ball imenijenga MYSA through hiyo system ya Mathare United.
Hiyo timu yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Hiyo team nilichezea ilikuwa inaitwa Rudni Strikers.
Ah, kabisa. Nilikuwa unajua pale hivyo baba, hiyo area kulikuwa na, nakumbuka kulikuwa na nani Dictator Dick, kulikuwa na Pau au macoaches, kulikuwa na Indi au hakuna yule ulipitia mkononi mwake?
Sasa huyo Indi ndio coach wangu, Patrick Indiazi Kigadi.
Oh, ndio Indi.
Yeah.
Mimi unajua, mimi ndio nimemjua tu kama Indi.
Eh, mimi nasikia Tony anamuita Indi, mimi nasikia Indizo huku nasema tena ni wawili nini?
Indi. Ah, hiyo okay, hiyo iko sawa. So Austo, naye story yako ilikuwaje kuanzia pale hivyo chini?
Story yangu si different na bro yangu hapa cause tumegrow kwa same community pia, tumeanza pamoja, so ni more so the same na bro yangu naweza sema hivyo cause pia mi pia nimeanzia tu kucheza ball hapo Kariadudu na pia the same coach ndio pia ametusaidia tukacheza ball, so hakuna difference kubwa sana na mi na bro yangu, naweza sema tu imekuwa the same path hadi tukafika hapa saizi.